Ni breaking news.
Yeah.
Hiyo ni taarifa ya habari.
Oh yes.
2020 Mungu anatuambia jengeni majumba na mkakae ndani yake.
Ndiyo mama.
Yeah.
Ndiyo Bishop.
Woohoo.
Woo!
Yes.
Prophesy Bishop.
Hajasema pangeni, unapanga kwa kujisaidia. Hajasema ukakae na kaka yako, ukakae kwa mjomba, ukakae kwa dada. Unafanya hivi kwa kujisaidia. Lakini 2020 Bwana anasema hivi, jengeni majumba yenu
Ndiyo. Ya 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 ya
Yes.
mkakae ndani yake.
ya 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 ya.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Hajasema kaa kwenye pagala,
Ah ah.
amesema jenga nyumba ikamilike, ukae ndani yake.
Oh yes.
Ndiyo bibi.
Na kila mtu anaweza kujenga, na kila mtu anaweza kujenga.
Amen. Amen.
Sio lazima uwe na mamilioni.
Ndiyo Bishop.
Oh yes.
Ndiyo.
Kujenga ni nia.
Mm.
Umuhimu wa makazi, hata serikali yetu imeweka wizara maalum ya ardhi na makazi, wakampa waziri, waziri makini, waziri wa miaka mingi, waziri mwenye hekima, Mheshimiwa Lukuvi, ili ashughulikie ardhi na makazi ya Watanzania.
Ndiyo.
Kwa hivi makazi ni jambo muhimu. Mapenzi ya Mungu kuona kila mtu amejenga nyumba yake. Mtikise jirani yako, mwambie jenga nyumba.
Jenga nyumba.
Hiyo ni amri, kwisha maombi.
Jenga nyumba. Jenga gorofa. Jenga bangaloo. Oh yes.
Yes.
Kama ulikuwa umejenga moja, ongeza ya pili.
Ndiyo.
Amen.
Kama umejenga bangalu, jenga gorofa.
Oh yes.
Kama una nyumba yako ya kukaa, jenga ya kupangisha.
We receive,
Napokea.
Mungu anasema jengeni nyumba.
tunapokea.
Kila Mtanzania ajenge nyumba.
Ndiyo.
Amen.
Siku hizi kuna viwanja mpaka vya shilingi 500,000. Tena hata vile vya milioni 2 unaambiwa lipa kidogo kidogo.